Bali na mvuto, talanta, uwezo vikatumike kwake. Popote nitakwenda, utaponiita, unitumie e Bwana. Naomba niwezeshe, kwako kuna nguvu, bila wewe siwezi. Popote nitakwenda, utaponiita, unitumie e Bwana. Naomba niwezeshe, kwako kuna nguvu, bila wewe siwezi.
Karatasi yule kaka pale. Yule hapo.
Ni heshima kubwa Bwana ametupa, tufanye kazi yake. Iwe milimani hata mabondeni, twapaswa kuitika. Popote nitakwenda, utaponiita, unitumie e Bwana. Naomba niwezeshe, kwako kuna nguvu, bila wewe siwezi. Popote nitakwenda, utaponiita, unitumie e Bwana. Naomba niwezeshe, kwako kuna nguvu, bila wewe siwezi. Popote nitakwenda, utaponiita, unitumie e Bwana. Naomba niwezeshe, kwako kuna nguvu, bila wewe siwezi.
Tuinamishe nyuso zetu tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pasiri juu mbinguni, tunasema asante kwa mchana huu tena kwa ajili ya uzima na baraka ambazo umetupatia. Baba, tunakuja mbele zako masaa haya tunapoelekea kulisikiliza neno lako, basi mpatie nguvu mwanao akapate kuweza kutufikishia ujumbe, nasi tukapate kuweza kusikia na kuenenda nao sawa sawa na mapenzi yako. Tupatie Roho yako Mtakatifu akapate kutuongoza, nasi tukapate kuishi vile upendavyo. Ni katika jina la mwanao Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amen.
Tunahitaji utulivu kidogo. Tunahitaji utulivu kidogo. Haya, vijana kutoka Mivumoni tunawahitaji kwa ajili ya wimbo maalum. Vijana kutoka Mivumoni tunahitaji kwa ajili ya wimbo maalum. Changamkeni pale popote mlipo. Basi Pastor anakaribia kuingia katika neno kuu, kwa hiyo tunaomba utulivu wa hali ya juu. Master Guide, fanyeni kazi yenu. Pastor, karibu sana.
Habari za leo. Hiyo Sauti ya hiyo sauti sio nzuri. Hiyo sauti mvua isije ikaja baadaye jamani. Hamujambo? Jihusishe. Si mnaona mambo ya kujibu kidogo. Na mvua nayo inaanza bwana, sauti ya chini. Jihusishe. Makambi 2023. Asante sana. Nakushukuru mwenyekiti hapa Bwana Arnold kutoka Magomeni kwa kunikaribisha. Lakini nawashukuru sana pia watu kutoka Mivumoni Da, nawashukuruni sana kwa wimbo wenu mliouimba. Lakini pia ninawashukuru wote kwa kuwepo hapa siku hii ya leo. Nashukuru kiongozi wa idara ya wanawake umekuja kutusalimia. Mungu akubariki sana, umetutia moyo sana. Na nashukuru kwa tangazo zuri ambalo tumelipata juu ya chuo chetu cha pekee kilichoko Arusha. Nani amemtuma huyu mdudu? Tunashukuru sana. Hata mimi nilipita pale kwenye kile chuo mwaka 91, lakini wakati ule kilikuwa kinaitwa TASK. Kwa hiyo kile chuo ni cha muhimu sana. Inafaa kabisa tukasome kwenye chuo chetu. Kinafundisha mambo mazuri, hauwezi kusumbuliwa juu ya siku ya ibada, na kina kozi nyingi mbalimbali. Kwa hiyo kwa kweli na mimi nawatia shime kabisa, tujiunge na chuo hicho. Ni kichuo kizuri sana. Kisingekuwa hicho labda wengine hapa hata tungekuwa tusimami. Kwa hiyo tunakiombea na tunaomba Mungu afungue njia. Hebu niangalieni kwanza. Alafu nipungieni mkono. Alafu semeni mchungaji anza kuhubiri. Hiyo sauti mbona hicho? Semeni mchungaji anza kuhubiri kwa sauti. Oh, asanteni. Sasa kama ni hivyo basi nawapenda. Semeni asante kwa kutupenda. Okay, haya basi sasa tuendelee na somo letu la leo. Somo la leo lina kichwa kinachosema, nani anataka ahisi kwamba ni kichwa gani, alafu nitampa zawadi ya shilingi 10,000. Ukipata kichwa cha habari cha leo kinasema nini, unapata zawadi ya shilingi 10,000. Lakini umri wako inatakiwa iwe miaka 7. Mwenye umri mwenye miaka 7, msichana mmoja na mvulana mmoja waje hapa mbele, alafu waniambie kichwa kinasemaje, alafu atapata zawadi. Njoo, njoo. Njoo, unaweza ukapata miaka 7, njoo. Hey. Huyo anaitwa nani?
Naitwa Doris.
Unatoka wapi?
Natoka Kunduchi.
Doris atapata au atakosa? Basi Doris, kwa sababu utapata, wacha nikupe tu zawadi. Bwana, mbona umechelewa? Unaitwa nani na unatoka wapi?
Naitwa Isa. Nimetoka Kerege.
Kerege. Kerege ni sehemu za wapi? Sumbawanga labda?
Ndio.
Au huyu anatoka Kerege ile ya Sumbawanga. Utapata au utakosa? Niambie, utapata au utakosa? Hebu sema.
Tapata.
Wewe utapata au utakosa?
Tapata.
Basi wacha niwape zawadi. Sasa kwa sababu na 10,000 tu nitawapa 5,000 5. Mtagawana vizuri. Nimpe nani kati yenu ambaye atampa mwenzie, atamgawia mwenzie? Msichana eh? Ah, ngoja ngoja ngoja. Yaani msichana kabla hatujaamua yeye kaichomoa. Jamani, wanawake wanapenda hela. Ah, sasa lakini mgawie mwenzio. Unajua nimewapa hata kabla hawajasema kichwa cha habari kwa sababu wanajiamini kwamba watapata, na mimi nadhani tu watapata. Haya basi mwende jamani. Mnasemaje kwa ajili yao?
Hebu wapungieni mkono. Unaona? Bwana njoo na wewe na kikosi chako niwapatie 10,000. Yule mtaalamu uje alafu mtagawana 500 500 na wenzio bwana. Maana najua mko wengi kidogo.
Wao!
Haya bwana, tafadhali ubarikiwe sana. Mnasemaje jamani? Jamani, kwa kweli tunabarikiwa kwenye makambi ya Chalinze mwaka huu. Sasa mniangalie, mnaniangalia, niangalie wote, niangalie. Nina vidole vingapi? Vingapi? 20? 9, mko vizuri sana. Ningekuwa na shilingi 100,000 ningewagea kila mtu 1,000 moja. Sasa sina. Hizo nilizotoa ndio zimekwisha. Okay. Somo la leo linasema kila mahali watu wa Mungu wapo. Semeni amina. Kila utakapokwenda, kila utakapotembea, kila utakapokanyaga mguu wako, watu wa Mungu wapo. YSDA wapo pale. Wapo kabisa kabisa. Hata kama unajua kwamba hapa hakuna hata SDA mmoja, kwa sababu hujui ni wakina nani, wapo tu. Wapo kila mahali. Lakini inapaswa tutafute mbinu za kujua kama wapo, na tukishajua mbinu za kujua kama wapo, basi tutawaalika wawe pamoja nasi. Amen. Kwa hiyo kila mahali wapo, kila mahali ukienda wapo. Sasa yako mambo kadhaa ambayo ukifanya utajua, lakini kabla ya hayo, hebu turudie iliyokuwa fungu letu kuu, na hiyo ni moja kati ya mambo ambayo yatakufanya ujue kama wapo. Kwa hiyo ujumbe tulionao na tunaoufundisha ni ujumbe unaopaswa uende dunia nzima, kila mahali. Yesu hawezi kuja mpaka tumepeleka ujumbe kila mahali. Ufunuo 14:10 na mstari wa 6 hadi wa 9 unasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele awahubirie hao wakao juu ya nchi, na kila kabila na kila taifa na kila lugha na kila jamaa. Kwa hiyo kwa maneno mengine, kwa kila nchi au kwa kila taifa, kwa kila kabila na lugha na jamaa, watu wa Mungu wapo. They are everywhere. Ukienda kwenye basi wapo, ukienda kilabuni wanakokunywa pombe na kwenyewe wapo watu wa Mungu. Hebu niangalieni kwanza, niangalieni kwanza. Hata sehemu ya kilabu wanapokunywa watu pombe kwenye baa, watu wa Mungu wamo hawamo? Wamo hawamo? Wamo. Okay. Sasa ukiangalia katika kitabu cha nini? Kitabu gani? Mathayo. Nani amejuaje? Amejuaje huyu? Kwa shilingi 10,000 ningekuwa. Mathayo. Katika kitabu cha Mathayo anasema ndipo alipo 9:37, Mathayo 9:37 hadi 38, Biblia inasema ndipo akawaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Kwa hiyo kwa maneno mengine, hebu nimalizie kusoma na Yoeli 3:14. Biblia inasema Yoeli 3 mstari wa 14, Yoeli 3 mstari wa 14, Biblia inasema makutano makubwa, makutano makubwa wamo katika bonde la kukata maneno, kwa maana siku ya Bwana hii karibu. Mkuu wa kambi, natakiwa kuhubiri kwa muda gani? Maanake saa hizi ni saa 7.
Nusu saa.
Nitumie nusu saa. Hi Bixby. Set an alarm for 30 minutes. Okay. Kwa hiyo Watu wengi tayari wako kwa ajili ya kupata neno la Mungu, wako tayari, isipokuwa mimi na wewe hatuwezi kuwajua. Kwa hiyo Yoeli anatuambia makutano makubwa, multitudes, watu wengi wako tayari kuamua kwa ajili ya Mungu, kumfuata Mungu. Na Yesu mwenyewe anasema mavuno ni mengi, lakini wavunaji ni wachache. Sasa ukitaka kuwapata lazima ufanye mambo yafuatayo. Mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, anza kuwahudumia watu, anza kuwatembelea watu, wahurumie watu, jichanganye nao, wakuone kwamba wewe ni mwenzao. Ukianza kufanya hili jambo la kwanza, tayari utaanza kuona watu wa Mungu ni akina nani. Na tunasoma katika Mathayo 9 mstari wa 35 hadi 37, Biblia inasema hivi: naye Yesu alikuwa akizunguka zunguka katika miji yote na vijiji. Kwa hiyo kitu cha kwanza, anza kuzunguka zunguka katika miji na katika vijiji. Anza kupeleka habari njema. Anza kuwahubiria watu nyumba kwa nyumba. Anza kuwahurumia watu na kuwasaidia katika kazi wanazozifanya. Anza kupeleka vijuzuu kwa watu. Utakapoanza utaanza kuwapata. Kuna wakati fulani tulipeleka kijuzuu hospitali, tukagawa kwa wagonjwa wote. Mwingine akasema hivi, mnanipa kijuzuu, mimi nifikiri mnanipa dawa, hichi kijuzuu kitanisaidia nini? Akakikunja kunja akakitupa kwenye shimo la takataka. Mwingine akaangalia akasema, mimi hapa naumwa macho, hata kusoma siwezi. Badala ya kumwambia mtu wa jirani yake amsomee, mwenzi akamwambia wewe sasa si umuombe mtu akusomee hapo hapo jirani yako. Akakichukua akakifinya akakitupa. Mwingine akakichukua akasema mimi macho yangu hayaoni vizuri, akawa anaangalia kwa shida, lakini ngoja nisome. Kajuzuu kadogo, zamani kwa kajuzuu fulani kadogo kalikuwa kanaitwa Wakati na Biblia, karefu ikakunjwa hivi, kana masomo mengi, nzuri, kalikuwa kazuri sana. Akakasoma, alipokasoma akamaliza, akasema jamani, mimi nataka mniitie wale watu walioleta kakajuzua, kama manake na maswali ya kuwauliza. Sasa bahati nzuri katika ile wodi waliokuwemo mle alikuweko mtu mmoja ambao ni Muadventist. Akasema huna haja, mimi mwenyewe niko hapa. Akasema hivi ni kweli unasema kweli kwamba siku ambayo Mungu amesema tumwabudu ni siku hii ya Jumamosi? Akasema eh. Akasema basi unitie mchungaji, mimi nimeshaamua nataka kubatizwa na mimi nataka nibatizwe kwa sababu nimesoma, naona roho yangu inaniuma na mimi natamani nianze kuabudu siku ambayo Mungu aliagiza watu waabudu. Semeni amina kwanza. Kwa hiyo mmesikia hiyo? Kwa hiyo mimi ni mchungaji nikaitwa, nikaenda, akasema mchungaji mimi naomba unibatize. Lakini nikamwangalia nikaona huyu ni mgonjwa sana, utaweza kumbatiza kweli? Lakini akasema nimeshaipokea kweli na mimi nimeamua. Kwa hiyo kama tusingezunguka zunguka, tusingepeleka vile vijuzi na kwenda kuvigawanya na kuwapatia watu, yule mtu tusingejua, lakini bado mwe tukajua. Na nikwambieni kitu kimoja cha kipekee sana, ni kwamba usiku wa siku ile yule mtu alikufa. Na kitu kibaya, alikufa akiwa amekiminya kijuzu chake amekishika mkononi. Alikufa akiwa na neno la Mungu. Kwa hiyo alikuwa na neno la Mungu, si tulikuwa hatumjui, lakini tulipopeleka vijuzuu, kumbe aliposoma akaona wale wengine wakakuja kuja wakatupa. Na tuseme kwamba wale sio watu wa Mungu, huenda baadaye watakuja kuamua, mimi na wewe hatujui. Lakini my point is, point yangu ni kwamba tukitoka na kwenda kuwatafuta ndipo tutakapowatambua. Semeni amina. Kwa hiyo tunapaswa kutoka kama Yesu alivyofanya. Yesu alikuwa anatoka, anatembea. Kwa hiyo tukitembea tukapeleka ujumbe. Kwa hiyo katika makanisa yetu tunakotoka, watoto na wenyewe wapewe effort yao wafanye, watu wazima wafanye, wasichana wafanye, wavulana wafanye. Nendeni mkadai mpewe mahubiri. Nendeni mkadai vijuzuu, mpeleke stendi ya basi mkagawe, mpeleke sokoni, Mpeleke shuleni, huko watu wa Mungu wapo. Semeni amina. Yes, kwa hiyo watu wa Mungu wako mahali. Sasa haya, la pili, kwa hiyo twende kwenye vijiji tutembee. Sasa na mwaka mmoja na sisi kwenye kanisa letu moja tukakaa tukasema, jamani, leo tumejifunza kwamba kama tukitoka tukaenda tutawapata watu wa Mungu. Na mmoja akasema, mimi sipendi tunakuwaga tunasema lakini hatutekelezi, naomba tutekeleze. Kwa hiyo tukakaa kwenye baraza tukapanga kwenda kwenye kijiji. Lakini wakati tunapanga tunakubaliana kwenda kufanya kazi katika eneo hilo, watu wengine wakasema hapana, hatuwezi kwenda kule, tumekushughulikia miaka mingi lakini watu hawajawahi kupatikana. Kwa hiyo tukienda tena tunapoteza miaka 10 mfululizo. Walikuwa wanapeleka ujumbe lakini hakuna watu ambao wanapokea ujumbe. Lakini baadaye tukakaa tukachagua baadhi ya watu, tukasema jamani, tuwachukue vijana, watoto na watu, tukae baraza, tuchanganye kila aina ya watu, umri, jinsia, tukae tubuni mbinu tufanyeje ili twende. Kwa hiyo tukaomba Mungu atufunulie akili yetu, tujue ni kitu gani ambacho tunatakiwa kufanya. Kwa hiyo tulipokaa tukaona pale kijijini kuna mahitaji gani? Kwanza tukatuma wapelelezi, tukawachukua master guide mafunzoni wote. Hebu master guide mafunzoni naomba mnyoshe mikono. Master guide mafunzoni popote ulipo nyosha mkono. Punga mkono. Okay, asante. Kwa hiyo wakatuma master guide waende wakapeleleze. Walivyoenda katika kile kijiji, jambo la kwanza waliokuta wakuta watoto wengi wana utapiamlo. Wana nini nimesema? Wana utapiamlo. Na pia wakaangalia wakuta watu wengi hawatumii vyoo, kwa sababu kijiji chao kilikuwa karibu na msitu. Mtu akitaka kujisaidia anaingia tu msituni, hamna vyoo. Kwenda kuangalia shuleni, master guide wanaenda wanakuta mabenchi yamevunjika vunjika, watoto wanakaa kwenye mawe kwa sababu mabenchi yamevunjika. Master guide wakarudisha ripoti, wakasema mchungaji, ni mambo ambayo tumeyakuta. Sasa tufanye nini? Tukaanza kuweka magrupu ya watu kujipanga. Wasichana tukawaambia mtapitia kozi haraka haraka ya siku moja na nusu, mtajifunza namna ya kutengeneza chakula chenye lishe. Wakatengeneza chakula chenye lishe kwa ajili ya kutengeneza uji kwenda kuwalisha watoto. Wakachaguliwa wasichana 10, wavulana wakachaguliwa, wakasema nyinyi wavulana kazi yenu mtafanya kuchimba vyoo, na mtu yote akifa pale kijijini mtachimba kaburi. Kazi hiyo mtaifanya hii, semeni amina. Na mafundi seremala wakakusanya wakasema nyinyi mtaenda kufanya kazi moja tu, kutengeneza madawati shuleni pamoja na kutengeneza viti vya wazee wanapopika nyumbani waweze kukalia. Timu ikaandaliwa, mafundi wakaandaliwa, tukafyatua matofali, tukaondoa kwenda kwenye kile kijiji. Kwa hiyo tulipofika pale tulikutana na upinzani mkubwa sana. Ndio maana kumbe wenzetu kwa muda wa miaka 10 mfululizo walikuwa wafanikiwi. Kulikuwa na upinzani mkubwa, kulikuwa na makanisa ambayo yamejenga misingi, na wakati wameenda kupeleleza wao wakajua, walivyojua wakasema tutaweka juma la maombi kwa ajili ya kuomba tuhakikishe kwamba watu hawaji. Kimetokea kitu fulani ambacho kitafanya wasije. Na karibu ya kijiji kulikuwa na mlima, kwa hiyo wakapanda wakaenda mlimani, wakaenda kufunga na kuomba. Hebu kati yenu mtu ambaye alishawahi kufunga na kuomba nyoshe mkono. Kuanzia asubuhi mpaka jioni kabisa. Kuanzia jioni mpaka jioni. Nyie kabisa nyie. Basi Mungu awabariki. Kumbe watu wa Mungu tunaona hapa jamani. Nisingewaambia mnyoshe mkono hata nisingewajua. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Sasa kilichotokea, nani alisema amina kwa sauti yule? Njoo hapa. Manake na wewe unajiunga na ile timu ya
Amen. 10,000.
tunataka tumpe kitu hapa. Anapata zawadi ya shilingi 2,000. Ukienda kununua maandazi yako kula peke yako, usimpe mtu. Maana yenyewe alikuwa wasemi amina, wewe ukasema amina peke yako. Amina. Sasa mmesema wengi mno, nashindwa nimpe nani na nani nisimpe. Amen. Kwa hiyo tukaondoka tukafika pale kijijini. Tulipofika kijijini kazi ikaanza. Juma la kwanza Ni kufyatua matofali, ni kwenda kutengeneza uji wa lishe. Tukamwona mwenyekiti wa kijiji tukamwambia tuletee watoto wote wenye utapiamlo. Wale wasichana wakakaa wanachemsha uji kila siku, wanawanywesha watoto uji, umewekwa karanga, umeweka soya. Na wale wasichana wakaomba, wakasema Mungu tunakuomba, wakina Danieli siku 10 tu walikuwa wamebadilika, sisi tunakuomba Baba wa mbinguni siku 5 sio 10. Hawa watoto wamebadilika na afya. Wasichana wakawalisha, wakawafanyisha mazoezi. Siku ya 6 vitoto vinaweza vikasimama, vinakimbia, vinaanza kucheza. Semeni amina jamani. Tukafanye kazi ya Mungu. Hapa nyinyi mnajua kukoroga uji. Nani anayejua kupika? Nani ambaye hajui kupika uji hapa? Nyosha mkono. Tuna mmoja tu ambaye hajui kupika uji. Wanaojua kukoroga uji na kupika uji mnyoshe mikono. Wanajua kupika vitumbua? Vitumbua mjui. Mnajua? Mandazi, pilau, supu, mboga za majani. Ningekuwa nafasi ningewapa mtihani nione. Kwa hiyo chakula kikatengenezwa, watoto wakapata afya, wale shuleni madawati yakatengenezwa, watoto wakakaa vizuri, waliokaa kwenye mawe wakaja kwa kwenye mawe, wakakaa kwenye viti wakafurahi. Sasa wakauliza swali moja, na sisi tulikuwa tunasema hatutawaambia kanisa letu. Ndio kama wakasema tunaomba mtuambie nyinyi mnatoka kanisa gani? Tuliwaambia kanisa gani? Waadventista. Wakamwambia sasa, na sisi tunataka tuje tusali kwenye kanisa lenu, maana tumeona kanisa lenu zuri linapenda watu. Kwa hiyo watu tukawagundua kwamba kumbe watu wa Mungu wapo. Ukiwatembelea ukaenda ukawajulia hali, wanaweza kukuuliza, na sisi tunataka kuabudu kama unavyoabudu. Kwa hiyo tukapata watoto kiasi fulani, wakawa wanakuja wanatusaidia kwenye kazi, wengine wanasogeza mbao. Lakini sasa kuna jambo moja lilitokea tulipoanza kuhubiri kwenye mkutano. Kuna wale watu ambao walikuwa wamepanda mlimani. Unajua walikuwa wanaomba nini? Walikuwa sema, Mungu, hawa watu hawa uwaue, waletee ugonjwa, wasiweze kuhubiri hapa. Wana nguvu isiyokuwa ya kawaida, wataanza kubadilisha watu wetu hapa. Tunaomba wapate ugonjwa, tunaomba tetemeko lije, nyumba ibomoke iwaangukie. Tunaomba, yani wakatuombea mambo yote mabaya. Na walivyotuombea wakasema, Mungu tunaamini hayo yameshafanyika, sasa tunaomba tutume mtu mmoja aende akaangalie kama wameshakufa au bado. Tulikuwa tumeshakufa? Na mimi nilikuwa nimeshakufa pale. Kwa nini mnasema nilikuwa sikufa siku ile? Kwa sababu gani? Kwa sababu nipo hapa, si ndio? Sawa sawa. Kwa hiyo sasa wakatumwa mtu, na mtu alipotukuta pale, alikuta tunaendelea kufanya mkutano. Akaja akaingia pale, akaanza kusikiliza na yeye. Akasikiliza, akasikiliza, akaanza kusema toka shetani, toka shetani, anazunguka zunguka, lakini haendi. Akatoka nje anarudi tena, toka shetani. Lakini kumbe moyoni akiangalia anaona, haya maneno yanayosema mbona ni ya kweli? Huyu sio shetani. Na mimi nikaanza kutoa wito. Jamani, kuna mtu hapa. Kuna mtu hapa ambaye leo lazima atampokea Yesu. Tena huyo mtu, Roho wa Mungu akaja akasema, ni yule aliyevaa nguo ya kijani ndio mwenye sawa. Roho Mungu kweli? Sema hey. Yule mtu aliyevaa nguo ya kijani amebeba mtoto mgongoni, wewe tunatoa wito kwa ajili yako. Akajiangalia, hivi ni mimi? Akatoka nje, akafika kule mbali, akarudi tena. Akarudi tena, anazunguka, anazunguka, mwisho wake akapita mbele akajitoa. Jamani, nasemaje? Hatukumjua kwamba mtu wa Mungu, lakini tulipoanza kufanya huduma kwa watu, kuanza kuzunguka na kutembea na kugawa vijuzuu, tukaanza kutambua kumbe wale kule mlimani wakasubiri. Wakasubiri, wakasubiri, wakaona mwenzao harudi, wakasema tutume mwingine tena. Wakasema safari tutume kijana ambaye ni mzee wa kanisa. Naye anatumwa, anakuta tunafundisha amri za Mungu. Amri za Mungu tunapaswa tuzishike kwa neema ya Yesu. Usiposhika tunafundisha. Yule kijana naye akaanza kusema hapa kuna mashetani hapa. Maana aliambiwa kwenye kanisa leo watu wana nguvu sana. Wakishakwambia tu habari za neno la Mungu lazima utaamini. Naye akaanza shetani toka, shetani toka, anaenda anazunguka anazunguka. Mungu akasema yule naye ni mmoja wapo, yule ametoka mlimani. Hey, umetoka mlimani, pita mbele, huu wito. Akapita mbele na watu wengine saba. Wakamtuma na mwingine, Wakamtuma na mwingine akabaki, wakamtuma na mwingine akabaki, wakamtuma na mwingine akabaki, wakabaki watu 7. Sasa kule mlimani wakasema, jamani, twendeni tushuke, tunaona wenzetu hawarudi. Walipokuja wakaambiwa yule mzee wa kanisa tayari ameshakuwa Mwadventista Msabato, ameshaamini, anangoja tu ubatizo. Mnasemaje jamani? Hivi labda hapa kuna mtu mmoja yuko kati yetu ambaye yeye sio Mwadventista. Hivi mtu wa namna hiyo yupo kweli? Basi kama yupo anyoshe mkono. Kama umekuja hapa wewe sio Mwadventista, hebu nyosha mkono huko hapa. Nyosha, nyosha mkono, nyosha.
Nyosha juu.
Hebu nyosha juu. Hebu simama basi, maana nashindwa kuwaona wengine mko mbali. Hebu simama, ambaye umekuja hapa wewe sio Mwadventista lakini umekuja kujiunga na sisi kwenye kambi. Nyosha mkono. Simama. Mnasemaje jamani? Njooni hapa niwaombee jamani. Hebu mje hapa niwaombee tafadhali. Siwezi kuacha kuwaombea. Njooni, karibuni sana. Mnasemaje? Mtapanda huku juu ambako mimi niko. Semeni tena. Na mwingine, wengine mbona hamjaja, wamekuja tu hao wenzenu. Wenyewe sio Waadventista kabisa, sio Wasabato, wanasali sijui kule Roma na wanasali, lakini wamekuja kujiunga na sisi. Njoo hapa mbele. Mnasemaje kwa ajili ya hawa? Semeni tena.
Wageni wao. Wao tena. Wao tena. Wao tena. Wa mwisho.
Mnafurahi au mfurahi kwa ajili ya hawa watu? Mnafurahi kwa ajili ya mfurahi? Mnafurahi au hamfurahi? Okay. Sasa nitaulizeni haraka haraka tu, mtanijibu haraka haraka. Nitakuuliza jina lako nani, unasema jina lako na unasali kanisa gani? Unasema mimi naitwa Mariamu, mimi natokea kanisa la Simlis. Hey, unaitwa nani?
Yeye Joshua Rusao. Lugala.
Kanisa gani?
Lugala Lutheran.
Lugala Lutheran. Mnasemaje kwa ajili yake? Hey, wewe?
Maureen Mikael Julius Chongolo. Roman Catholic.
Jamani, tuna Mroma ni mwenzetu hapa, mnasemaje?
Kanisa la Lutheran.
Mmesikia mjasikia? Ongeza sauti na wewe.
Raida Ramadhani Hamisi. Muislamu.
Muislamu. Jamani, hata Muislamu yuko hapa, mnasemaje jamani? Mnasemaje kwa ajili ya hawa? Semeni tena jamani. Msingeweka kambi, tungewajua tusingewajua? Makambi yamesaidia hajasaidia? Nataka niulize swali moja, nataka mnijibu vizuri sasa. Mngependa na wao wanaabudu siku ya saba, siku ya Jumamosi kama sisi? Waanze kuanzia sabato ya kesho au waanze ile nyingine kule? Alafu wabaki moja kwa moja tu anasali na sisi au warudi kule walikotoka? Mmesikia walivyosema? Wanasema mbaki na sisi, na nyie semeni ndio. Mnasema jamani? Basi kama mnawapenda, semeni tunawapenda sana. Semeni tena. Kama mnawapenda sana, simameni tuombe. Maana nusu saa yetu imekwisha jamani. Haya basi tunyamaze, tunyamaze tuweze kupata ombi na tuombee hawa rafiki zetu ambao wamekuja kuwa pamoja na sisi. Tuombe. Baba Mungu, asante sana kwa ajili ya siku ya leo. Ni furaha kubwa kiasi gani Bwana kuwaleta watoto wako hapa mbele ambao wameshiriki pamoja na sisi. Tunamshukuru sana Mchungaji Lupakisyo pamoja na uongozi wote kwa kuweka utaratibu wa kambi hili.
Angalia mpaka tumewaona wenzetu ambao wamekuja kufanya pamoja na sisi makambi haya. Tunaomba uwabariki. Tunaomba nuru yako izidi kufunuliwa kwao, wakakuchague wewe siku moja, kwa sababu Yesu si muda mrefu utakuja. Asante sana kwa ajili ya watu wote, watoto wote, watu wazima wote, vijana kwa wavulana wote ambao wamekuja kambi hili, wazee wetu wote. Tunashukuru Bwana kwa sababu tumekaa chini na kujifunza mambo yako Bwana. Utubariki sasa tunapoendelea na programu zingine. Tunaomba haya katika jina lako Yesu. Amen.